Jambo,
Jambo sana baba.
unaweza ukajitambulisha?
Naitwa kwa jina Makegeta Tekera, mimi ni president wa déplacés interne.
Ndiyo, tungelitamani kujua hali ya wakimbizi wa ndani au wahamiaji ndani ya eneo lako ambalo unaongoza,
Wakimbizi wako wengi sana hapa mjini Mboko. Kwa leo tuko na wakimbizi 457 hapa Mboko, ndo ambao tuko nao, ambao walikimbia mingini ya Kamombo, Chakira, Bijabo nafasi zingine.
Na wako naishi namna gani baada ya nyinyi kuwapokea?
Wakimbizi hao wanaishi vibaya sana, wakiwa na njaa, magonjwa, hivyo vitu viwili vinawasumbua sana.
Ndiyo, na nini ambacho mnafanya ajili ya kukizi hayo mahitaji yao?
Ni kulalamika kwenye serikali na kwenye mashirika za kiutu ili waangalie ni nini wanaweza wakasaidia wakimbizi hao, kwa sababu wana matatizo. Kwenye walikuwa wakiishi manyumba zao zililungula na kwenye wanakuwa ikala vile vile hawana makao ya mzuri. Ni watu ambao wanahangaika sana.
Na ujumbe wako kulingana na hizo tatizo ambazo wanapitia.
Ninaweza kuambia serikali ingekuwa kupatia kwanza wakimbizi hao pole, na hata vile vile shirika za kiutu nazo zingekuwa kuwaona ili ziangalie zinaweza zikawafanyie nini, kwa sababu watu wao wanahangaika, hawana chochote, vitu vyote vililungulia mu manyumba zao huko mu Moyen Plateau.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi,
Okay, na sisi pia tunashukuru.
asante.
Merci.
Unaitwa nani?
Naitwa Mapendo Kituza,
Mapendo Kituza, ulitoka wapi?
nilitoka kule kuvilima
Basi gani?
Shakira,
Na ukakimbilia wapi?
nakimbilia hapa Mboko.
Nini ambayo ilisumbua wewe kukimbia mjini wao?
Vita viliuzi kule kule kwetu kuvilima Chakira, ikabidi tukimbilie huku Mboko.
Na akina nani ambao wanasumbua usalama eneo lile la Chakira?
Chakira ni Banyarwanda wanasumbua sana, na Ngumino wanazidi kufanya vita vita, na si wa raia ndio tunakimbia vita.
Na wakati umekimbia, umekimbilia katika mji gani au kijiji gani?
Kimbilia katika kijiji na ni mji wa Mboko site ya tatu,
Walikupokea namna gani?
walitupokea hapo, tunatumika kazi, tunatumikia venye mwingine anatulipa, na ndio vile tunaishi, ama tunakata nyasi tunauzisha, tunapata la kunywa.
Na labda tutatamani vile vile kujua maisha yenu ikiwa yako namna gani tangu mkimbie usalama eneo hiyo.
Maisha yetu iko mbovu sana, batoto wanagonjwa sana, hali ya kula tunasumbuka mpaka twende tukutafuta makazi, tukachiane mingazi, tukate manyasi tuuzishe, twende tulimiane, tupewe 2000 par jour, manake kula ni udhaifu. Tunakula kwa siku moya, magharibi ya saa 1 ndio tunapata chakula ya kula, manake tuko tu dhaifu, maisha ni tabani.
Na mnaweza kuomba nini kwa serikali kulingana na hali hizo ambazo mnapitia?
Serikali inafaa itusaidie chakula, itusaidie vifaa vya nyumbani na kutusaidia batoto wapate nafasi ya kuua, wanachibua madawa, watusaidie vyovyote vile, tusaidie kwa mwili na kwa hali ya manyumba. Wamwa wako wanalipa kabisa kulipa, tuko tabani, hatuna franka za kulipa, tunahangaika sana. Kumbe serikali itufanyizie msaada huyo, tusaidie.
Una ujumbe mwingine wa kuambia watu ambao wamewapokea au vile vile serikali ya Kongo?
Serikali lazima itusaidie, njo kiini chetu, itusaidie ile chakula na vifaa vya nyumbani na kuleta msaada kwa tunapata madawa.
Tunakushukuru.